Hapa taarifa fupi ya hali ya utetezi na hali ya wanachama wetu kanda ya kati. Kwanza kabisa, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, kwa wale ambao hamfahamu, ni mtandao ambao unajumuisha watetezi wa haki za binadamu, maanake mashirika yanayotetea haki za binadamu Tanzania, na tuna wanachama takriban na 200 ambao wanatetea haki za binadamu katika maeneo tofauti tofauti, au haki za binadamu katika makundi tofauti, haki za watoto, wanawake, haki za binadamu kwa ujumla, maeneo ya madini, maeneo ya elimu, afya, utawala bora, kwa ujumla masuala yote yanayohusiana na haki na uwajibikaji, wanachama wetu wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo tukawa na ziara ya kutembelea wanachama wetu kanda hii ya kati ambayo inajumuisha mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida. Tuna kanda takriban 10, lakini kanda ya kati inajumuisha mikoa ya Singida, Morogoro na Dodoma. Na kila kanda tunakuwa na mratibu wake au tuna zonal coordination unit, manake center ambayo tunafanya coordination. Kwa kanda hii tuna wanachama wanakaribia 15,000 ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali, kwa mfano maeneo ya watoto, maeneo ya wanawake, masuala ya amani, kutoa msaada wa sheria ndio wengi, kufuatilia masuala kwa mfano ya ukeketaji, huduma za jamii kama vile afya, maji, elimu, ufuatiliaji wa masuala kadhaa yanayohusu masuala ya uwajibikaji, kwa mfano PES and SAM, na mengine pia amekuwa akifanya kazi kwa kushirikiana na mashirika mengine ambayo sio wanachama, kwa mfano mashirika ya kimataifa makubwa makubwa mnayoyaona hapa, wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja na wanachama wetu. Lakini pia kutoa elimu ya uraia, kutoa elimu ya haki za binadamu shuleni, kufungua klabu mbalimbali za waandishi wa habari vyuoni, shuleni, kutoa elimu za kujiwezesha kwa makundi mbalimbali, kwa mfano kuwezesha wanawake kuwa na miradi mbalimbali. Kwa Singida tumekuta kuna miradi mbalimbali imeanzishwa ya kujiwezesha. Kutokana na matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu ndio yanapelekea hata aina ya utetezi na hali ya fulani ya uwepo wa mashirika ya haki za binadamu katika maeneo huko. Kwa mfano Singida utakuta nyingi zinafanya watoto, wanawake, ukeketaji. Nadhani kanda hii inaongoza kwa asilimia kubwa kuwa na matukio mengi ya ukeketaji, ndoa za utotoni. Kwa hiyo mashirika yote mengi wanachama wetu wanafanya kazi hiyo katika maeneo hayo kulingana na kanda. Lakini pia yapo ambayo yanafanya engagement na serikali, kwa sababu hapa pia ndio makao makuu. Kwa mfano ofisi hii ya ndogo ya LHRC inafanya kazi kubwa ya kufanya engagement na serikali, kwa sababu hapa sasa ndio makao makuu yako pamoja na bunge, kufanya tunaweza kujenga mahusiano mazuri kati ya serikali na taasisi zingine za haki za binadamu, lakini pia na mahusiano mazuri na bunge. Kwa hiyo kwa ujumla hizo ndio kazi ambazo zinafanywa na wanachama wetu, na sasa tulichokiona, mambo mazuri ambayo tumeyaona kwa wanachama wetu ni kwamba kwa asilimia kubwa tumegundua wanachama wetu kwa kanda hii, wale ambao tunao, kwa sababu tunaweza kuwa wengine wamefanya mambo mengine mazuri ya bunifu. Kwa mfano kule Singida wameunda mtandao ambao wa online kwa kutumia mitandao, namna ya kutrack au kufuatilia matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu, hasa ukatili wa watoto na wanawake. Na mtandao sasa huo, maanake mtu yote anayepata matukio anakuwa anatuma taarifa zinafika kwa shirika hilo na moja kwa moja zingine zinakwenda polisi kwa ajili ya kuchukua hatua. Kwa hiyo huo uhusiano mzuri kati ya vyombo vya kutoa haki kama polisi, mahakama na asasi za kiraia kwa kutumia mtandao namna hiyo kutafuta matukio ya haki za binadamu ni jambo ambalo ni zuri sana, tumeliona. Lakini pia tumekuona kwamba kuna mambo mengi, mengi tu ambayo yanafanywa, miradi ya kuwaingizia kipato. Kwa mfano taasisi zenyewe zinahitaji kuwa na rasilimali nyingi, zimekuwa zikianzisha miradi mbalimbali, kwa mfano ufugaji nyuki, kusindika mazao, kutengeneza lishe na vitu, kulima, kufanya nini, vitu ambavyo vinasaidia kutoa uhuru kwa asasi za kiraia, lakini pia vinasaidia kuwawezesha wananchi kuwa na fursa mbalimbali ambazo za kiuchumi, kwa mfano kuwajengea uwezo wanawake au wale mangariba. Tumekuta kule Singida mangariba wengi wamejengewa uwezo ili waache kufanya kazi ya ukeketaji, uwezo wa kuweza kupata mbadala wa kiuchumi ili wasitegemee zaidi zile shughuli. Kwa hiyo mashirika yamejitahidi kufanya, lakini pia kuhakikisha kwamba ndoa za watoto za utotoni, masuala ya Ukeketaji kwa ujumla, ingawa hayajaisha lakini yanapungua. Masuala ya utoaji wa legal aid, kwa mfano kule Morogoro, wapi hata hapa Dodoma, utoaji wa legal aid, msaada ule wa kisheria, watu wengi sana sasa wanawake.
Ukiingia Taula hapo utakuta wakina mama wengi wanakwenda kuomba msaada wa kisheria, hata LHRC na maeneo mengine wanaomba msaada wa kisheria, kitu ambacho kinasaidia kutatua yale matatizo mengi ambayo watu wengi hawana uwezo wa kwenda mahakamani. Mtu amegombana na mume wake, wameachana, au kuna mgogoro wa ardhi, hana fedha kuweka wakili. Ukizingatia watu wengi huku level pia umaskini ni kubwa. Kwa hiyo uwepo wa misaada, mashirika yanayotoa msaada wa kisheria umesaidia watu wengi kupata haki, access to justice. Ndio mafanikio. Kwa sababu unaweza ukatoa huduma alafu huduma hiyo isifanikiwe. Sasa kufanikiwa kwa huduma hizi zinazotolewa na wanachama wetu ni kwamba tumeona watu wameweza kufikia haki, wameweza kwenda mahakamani. Kwa mtu ana mgogoro na mtu mwenye hela kwenye shamba, hana uwezo wa kuweka wakili, anakuja ofisi labda Taula au anakwenda ofisi ambayo nyingine iliyoko huko, kwa mfano Paralegal Morogoro, au wakipata msaada ule anakwenda kupata kuwakilishwa vizuri kwenye vyombo vya haki kama mahakama anapata. Kwa hiyo hayo matokeo, watu wanapopata hizo haki nyingi za kwao na kuzirudisha, iwe ni mmoja mmoja, iwe ni makundi na nini, kwetu tunaona kwamba ni mafanikio makubwa ya wanachama wetu ya utetezi wa haki za binadamu. Unaweza ukafanya kazi ukafanikiwa vizuri kama mtetezi wa haki za binadamu kama hauna mahusiano mazuri na serikali. Pamoja na kwamba role yetu, mchango wetu au majukumu yetu ni pamoja na kukosoa serikali, lakini hiyo haipaswi kujenga mahusiano mabaya. Kwa hiyo wanasema wazungu kwamba if relationship works, everything works. Kwa hiyo mahusiano yakiwa mazuri tayari tutaona, na hii tumeona mifano mingi tu hapa Dodoma, Singida, jinsi asasi za kiraia zinavyoshikamana na serikali kufanya kazi pamoja. Kama hiyo mfano tumesoma wa kufanya kazi na polisi kufuatilia matukio ya ukiukwaji wa ukatili, imesaidia kwa asilimia kubwa kufanya asasi za kiraia zionekane ni wadau wakubwa sana wa maendeleo. Kwa hiyo namna wanavyo engage na serikali ni jambo ambalo tunaliona kama ni mafanikio makubwa, kwa sababu kuna maeneo mengine unahitaji kufanya kazi na serikali ili ile kazi unayofanya iweze kuonekana zaidi. Na mangariba wengi wameacha kufanya ukeketaji na wameonyesha namna gani mashirika yameweza kuwasaidia na wao wakawa mabalozi wazuri kwenye jamii wa kueleza kwamba ukeketaji haufai. Kwa hiyo kuna hayo ni mafanikio mengi ambayo hata jinsi tunavyofanya shughuli zetu au wanachama wetu wanaofanya kazi zetu, kwa sababu wengi ni wa huko huko. Faida kubwa ni kwamba wanafanya watu ambao wako katika maeneo yao ni wakule. Kwa hiyo wanaelewana, lugha ni ile ile, wakati mwingine watu wanatumia lugha zao kutoa elimu mbalimbali za haki za binadamu. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tumeyaona kutoka kwenye kanda yetu hii ya kati kutoka kwa wanachama wetu. Changamoto ambazo zilizopo ni kwamba mashirika mengi hayana fedha za kuendesha miradi. Mashirika mengi ni madogo madogo, ukiacha yale mashirika makubwa makubwa kama ya kimataifa ambayo mnayaona hata hapa Dodoma, haya ya kwetu mengi hayana rasilimali za kutosha. Mara nyingi utakuta labda wanashirikiana na hizi za kimataifa au wanapata hela za miradi midogo midogo tu ambayo sio ya kudumu. Naona sasa hiyo inafanya pia uhakika wa kuendelea kuwa na mashirika ambayo ni makubwa au ambayo yanaweza kwenda kufanya kazi kubwa ambayo ni ya kudumu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumeona kwamba ni changamoto mojawapo. Lakini changamoto nyingine ambayo tumeiona ingawa sio kubwa sana, inategemea na mazingira. Kuna mabaadhi ya huko wilayani huko au popote pale wanapokuwepo, kuna baadhi wakati mwingine baadhi ya taasisi za serikali au viongozi wanashindwa kutambua asasi za kiraia au watetezi wanapotaka kujaribu kufanya baadhi ya kazi, wanajikuta kwamba inachukua muda mrefu sana kupata ushirikiano au kupata vibali, vitu ambavyo vinapelekea muda kupotea. Wakati mwingine hata watu kubadili miradi au kuacha kabisa kufanya shughuli zao za utetezi kutokana na kwamba kukwama. Kwa hiyo kuna baadhi, nimesema mwanzoni, tumesema mafanikio makubwa ni kufanya kazi, lakini yapo maeneo ambayo tumepata taarifa wamekwenda wamekwama, wametaka kufanya hivyo wamekwama, na hii ni kutokana na kwamba kutokuwa labda na uelewa mzuri. Ndio maana sisi tunasema kwamba viongozi watuelewe tu kwamba sisi kwa sababu tayari tumeshasajiliwa na wizara husika na tunafahamika, waone tu kwamba ni wadau wakubwa wa maendeleo, na wanachama wanapokuwa wanakwenda huko vijijini kufanya shughuli basi wapokelewe. Changamoto nyingine ni kwamba hata watetezi wenyewe pia hawajaweka mazingira mazuri kanda hii ya kufanya kazi kwa pamoja inavyoipasavyo. Wapo pamoja, lakini tunahitaji kuboresha mahusiano kati ya mashirika ya haki za binadamu kanda hii ili kuendelea kufanya kazi vizuri. Lakini pia Changamoto kubwa ni kwamba taarifa za mafanikio haziwi properly recorded, yani hatufuatilii na kuweka kumbukumbu ya kutosha ya mafanikio ambayo yanatokana na kazi za watetezi wa haki za binadamu. Utakuta watu wamefanya mambo mengi sana, lakini ukitaka kutafuta kwa mfano records kuonyesha kwamba asasi za kiraia labda zimefanya 1 2 3, zimesaidia mimba za utotoni kwa kiasi hichi, zimesaidia kuondoa ukeketaji kwa kiasi hichi. Sasa hizo kumbukumbu hazipo, kiasi kwamba inarahisisha watu kuhisi kwamba asasi za kiraia hazifanyi shughuli za kijamii. Ni kutokana na kwamba hatuna utaratibu mzuri wa kuweka kumbukumbu na taarifa ambazo zinaonyesha matokeo yetu au mafanikio yetu ambayo tunayafanya kwa ujumla. Pia mashirika mengi yamepata vibali vya uchaguzi lakini hawana rasilimali. Wale ambao tumekuta wamepata vibali karibu wengi kwenye kanda hii wanasema hawana rasilimali za kuendeshea masuala ya uchaguzi, kitu ambacho ni changamoto kubwa sana, na tunaomba sasa wadau ambao wenye fedha wajaribu kuangalia namna gani ya kuwezesha mashirika ambayo yamepata vibali kwa ajili ya kutoa hizo elimu za mpiga kura, lakini pia na kuangalia uchaguzi waweze kupata rasilimali. Lakini changamoto nyingine ni kwamba kazi nyingi za mashirika pia hazijajikita zaidi katika maeneo sana, sasa labda kutokana na miundombinu. Of course utakuta mashirika mengi yanafanya kazi vijijini, lakini utakuta labda bases yao, ingawa sio tatizo, lakini tunashauri kwamba angalau mikoa na wilaya zote ziweze kuwa na mashirika ambayo yako kule based kwa ajili ya kusimamia masuala yote ya haki za binadamu na utetezi kwa ujumla. Haki za binadamu waweke utaratibu mzuri wa kukusanya taarifa na kutoa ushuhuda na kutoa mafanikio, kuyaelezea mafanikio yao ili wananchi pamoja na serikali kwa ujumla waweze kuona ni kwa namna gani wamefaulu kufanya kazi zao za utetezi. Nadhani hilo ni jambo la msingi sana nitakuwa tuliangalie. Lakini jambo lingine ni kuongeza juhudi ya kufanya kazi na serikali. Tumeshasema wanayo kuboresha zaidi mahusiano na serikali, taasisi mbalimbali, lakini pia kuangalia namna gani changamoto zinazotokea zikatatuliwa mapema ili kuweza kufanya pale panapohitajika vibali viombwe, pale ambapo haihitajiki vibali basi ni kutoa tu kuelimisha wale ambao wanataka kukwamisha shughuli zenu kwamba sio kila kazi labda inahitaji vibali, lakini zile ambazo zinahitaji nadhani ni vizuri wanachama kufuatia kwa ukaribu. Lakini jambo lingine tunashauri wanachama pia hata na asasi zingine tu kuendelea kusimamia vizuri au kufanya tunaweza kusema compliance, maana yake ni kufuata taratibu zote za kisheria ambazo zinapaswa kufanywa. Unaona, inasaidia na sisi tunakuwa kama mabalozi wa msajili wetu na wizara ambayo inatusimamia kueleza kwamba ni vizuri vitu vyote ambavyo viko katika miongozo yetu, kwa mfano kupeleka ripoti mbalimbali, ripoti zile za miezi mitatu, za mwaka. Sasa hivi tunapeleka na mikataba pia. Nadhani tujitahidi kufanya hizo compliance, kwa sababu hizo ndo changamoto pia ambazo tumezikuta, kwa sababu pia tumepata fursa ya kuzungumza na wasajili. Kwa hiyo tunadhani tuwashauri kwamba tufuatilie zaidi miongozo ambayo ipo na kutekeleza, kwa sababu sasa hivi usimamizi na ufuatiliaji wa asasi za kiraia sasa NGO ambazo ziko chini ya Wizara ya Jinsia na Maendeleo unazidi kuimarika. Kwa hiyo ni vizuri na sisi kama watetezi tukazidi kuboresha namna ya kufuata hizo taratibu na kuziheshimu ili kuepuka matatizo mengine zaidi. Hayo ndio mambo ambayo tunadhani tunashauri wanachama wetu wa kanda hii pamoja na wale ambao ni watetezi hata kama sio wanachama, waone umuhimu wa kufanya haya ambayo tunasema. Tunaamini mwisho wa siku utetezi wa haki za binadamu ukienda vizuri na maendeleo kwa ujumla na yenyewe yatakwenda vizuri, kwa sababu maendeleo na haki za binadamu ni sawa na sehemu mbili za shilingi. Yaani ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Ukizungumza haki ya kupata elimu ni haki, at the same time ni maendeleo, si ndio? Kujenga dispensary ni maendeleo, kujenga hospitali kubwa ni maendeleo, lakini at the same time ni haki ya mtu, ya watu, ya wananchi inakuwa imeboreshwa kwamba atapata huduma. Kujenga kwa mfano ukajenga huduma zingine za kijamii, kwa mfano maji na nini, maana yake umezungumzia masuala ya maji salama, haki za kuishi humo humo ndani, Vyakula. Kwa maendeleo huwezi kutenganisha na ni haki za binadamu. Na ndio maana tuna zile haki za kizazi cha tatu, collective rights, zinazungumzia kwa ujumla maendeleo. Kwa hiyo kuna wale watu wanaofikiri kwamba maendeleo si haki za binadamu au haki za binadamu si maendeleo, wanakuwa na vyote vinakwenda pamoja. Kwa hiyo hata maendeleo ambayo tumeyaona humu yanafanyika ni sehemu ya haki za binadamu. Kwa hiyo tunashauri kwamba sasa tuone namna gani tukatengeneza sisi wenyewe watetezi wa haki za binadamu nafasi yetu ya kuonekana na kutambulika. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja kukutengenezea space yako. Hata nyinyi waandishi wa habari, msipotengeneza space yenu wenyewe, hakuna mtu anawatengenezea space yenu. Kwa hiyo hata sisi watetezi haki za NGO lazima tutafute space yetu wenyewe. Lazima tuingie ndani, tuone pale tunapoona tunakwama, tutafute space, na space inatafutwa kwa njia nyingi. Kwanza kwa kufanya kazi yako vizuri na kuionyesha jamii na umma kwamba kazi yako ni hii, mafanikio yako ni haya. Lakini ya pili, kwa kutii na kufuata taratibu zingine ambazo zipo. Jingine ni kuendelea kufanya kazi na wadau na serikali kwa ukubwa zaidi. Sasa tayari unakuwa umetengeneza space yako kubwa ya kufanya kazi kama mtetezi au asasi za kiraia.
Mtu ni mtetezi wa haki za binadamu pasipo kujali uko kwenye nafasi gani. Maadamu umeshazaliwa na umeshatambua kwamba wewe ni mwanadamu, una wajibu wa kumlinda mwanadamu mwenzako. Katika kutekeleza wajibu huo, unapaswa sasa kutambua kwamba ni wakati huo tayari na wewe unakuwa ni mlinzi na mtetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila mtu na kwa waandishi wa habari mlioko hapa kupaza hiyo sauti, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wananchi wengi, na ikiwezekana kila Mtanzania atambue kwamba ana wajibu huo wa kuhakikisha kwamba analinda haki za mwanadamu mwenzake. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumelitetea taifa, lakini pia tutakuwa tumetengeneza kizazi ambacho kinaheshimiana na kitakachokuwa tayari kulinda maslahi mapana ya taifa lake. Kwa hiyo itoshe tu kutambuka kwamba tunawajibika kutekeleza wajibu huo, na tunawiwa pia kuhakikisha kwamba tunazingatia na tunatambua kwamba tuna wito. Lakini lingine ambalo ni la kuongezea tu ni kwamba tunafanya kazi kubwa nyingi, lakini kizuri zaidi sasa hivi tuna mashirikiano mazuri kwa wakati mwingine na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi nzuri tulionayo sisi kama watetezi wa haki za binadamu, kama walinzi wa haki za binadamu, kuhakikisha kwamba nafasi tulionayo hiyo ambayo tumeshaiboresha kuwa nzuri, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuitunza na kuilinda ili mwisho wa siku matakwa yetu ambayo tulikuwa tunayapeleka kwa serikali yaweze kutimizwa, na mwisho wa siku kujenga mashirikiano yasiyokuwa na hitilafu baina ya sisi CSOs na serikali.